Mpaka barua kwamba hakuna kumchangia mpaka afe. Ilitumwa hiyo barua kwenye makanisa, lakini katikati ya makanisa ambayo yalitumiwa, miongoni mwao Mungu alisimama na mchungaji mmoja, siwezi kumtaja, na ni mchungaji mkubwa sana, amepata changamoto juzi juzi kati hapa. Akaniambia, Cassian, katika kanisa langu mimi tumeletewa barua kama hizi. Kwa hiyo nimeona nikwambie ukweli kwa sababu mimi najua wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna barua zimepita hizi, zimepita kwenye makanisa yetu kwamba ndio maana haupati msaada sehemu yoyote, kwa sababu pesa zilikuwa zinahitajika mwanzo ilikuwa kama milioni 30 tu kabla ya ile pesa ya mwishoni ile ijatangazwa, milioni 30 tu. Kwa hiyo waandishi wa habari walikuwa wanakuja wanajiuliza, ina maana kwa umaarufu wako, kwa ukubwa wa jina lako na nafasi ulionayo kwenye jamii, umekosa kweli kwenye makanisa kupata milioni 30 tu? Kuna nini? Sasa hiyo ndio ilikuwa siri kwamba makanisani kumetumwa barua zote, wamekaa vikao. Unajua kuna ile umoja wa makanisa, labda Tanzania kuna kuwepo na viumoja vya makanisa. Kwa hiyo vilikakaa kikao kwamba tuma barua huku na kule ili kusudi huyu mtu huyu anaharibu imani kwa Tanzania hii, ametumiwa na shetani, mpinge Kristo. Kwa hiyo zilipita barua. Na nilipokuja kupata taarifa kupitia huyu mtumishi wa Mungu, nikamwambia, sasa mtumishi wa usijali. Mimi nitamtegemea Mungu ili alete watu wa kunisaidia mimi kunisafisha, kunipeleka India kwenye matibabu. Kwa hiyo Mungu aliweza kumuinua mtu ambaye hawakuzania, na ndio alisikika nadhani ni RC Makonda, mheshimiwa alisimama nyuma yake akiwa na mheshimiwa Rais Pombe Magufuli na wananchi kiujumla. Sasa waliweza kusimama, wapagani tu sasa na wengine huko ambao sio watu wa imani na Waislamu mbalimbali wengine, mashehe walikuwa nakuja sana pale, wamekuja kunisaidia pale, na ndio Mungu akafanya hizo njia. Kwa hiyo kitendo kile cha kupata msaada umetokeza sehemu nyingine, tayari huku kukawa na vita nyingine, wakaleta maneno kwenye hospitali pale nilipokuwa kwamba yanakuja sasa lili sasa wanakuja sasa watu ambao wako huko, wanasema bwana aisee, bwana, wanasema watadili na wewe kwenye ndege kwamba hautafika India kwenda kutibiwa, utakuwa utafia njiani, aidha usipande ndege kabisa, maanake utafia kwenye ndege. Lakini kiukweli nilimwita tu mke wangu nikamwambia kwamba usijali, ikiwa Mungu mpaka hapa amefanya njia, naamini hata huko tunakokwenda hawezi kushindwa kufanya njia. Kwa hiyo nilimtia moyo, lakini kiukweli vita ilitokea mpaka kwenye ndege. Ilikuwa ni vita kubwa mpaka tunaenda kutua. Kulikuwa na changamoto nyingi ambazo zilijitokeza. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba hii ajali ilivyokuwa, ilikuwa ni ajali ambayo ameiruhusu Mungu itokee kwa sababu zake Mungu za msingi ambazo zinaonekana sasa hivi.